Ninatamani kabisa nikupe bando la mwaka 2022, ila nataka tu niseme mambo machache ambayo yanaonyesha kwamba huyu Mkristo yuko hai, ambao mimi nimeandika uhai wa Mkristo wa kweli. Maana sio wote Wakristo ambao wako hai, wengine tuko nao katika mwili, lakini katika roho walishakufa. Jambo la kwanza, ishara au indicator ambayo inaonyesha kwamba huyu ni Mkristo ambaye ni wa kweli na yupo hai, jambo la kwanza, anapenda ibada. Amen. Jambo la kwanza, anapenda ibada. Kwenye ibada atapata mafundisho, atapata mahubiri na atapata mambo kadha wa kadha, lakini pia atapata fursa ya kuweza kulisoma neno la Mungu. Jambo lingine la pili, Mkristo aliye hai ni yule mwenye maombi. Amen. Mkristo ambaye anaonyesha kabisa huyu yuko hai, ndani yake kuna ibada za maombi. Zipo ibada ambazo ni za utaratibu kama kanisa, tunatangaziana habari za maombi, lakini Mkristo aliye hai anaenda zaidi ya hapo. Amen. Anaenda zaidi ya hapo, haishii kwenye ibada za matangazo kwamba jamani, siku fulani kutakuwa na maombi, lakini na yeye mwenyewe anatengeneza maombi ya kwake mwenyewe binafsi. Lakini pia Mkristo ambaye ni wa kweli na yupo hai, ndani yake kuna Roho Mtakatifu. Haleluya. Na jambo la mwisho ni utakatifu. Haya mambo kwangu mimi nayaona ni ya msingi kabisa, au ni viashiria ambavyo vikiwa kwa Mkristo vinaonyesha kwamba huyu yupo hai. Sawa wapendwa, inaonyesha kwamba yupo hai. Mtu anapenda ibada. Kama mtu hapendi ibada, huyo hapana. Kama mtu kwenye maombi yaani ashiriki, huyo hapana. Amen. Bwana atusaidie. Nami nitaenda sasa moja kwa moja kwenye kile ambacho nataka nikupe mwaka huu kama bando la mwaka la kutembea nalo wewe pamoja na mimi. Somo litakuwa linasema kusamehe. Sema kusamehe. Kusamehe. Hapo ndipo penyewe. Umekosewa, unahitaji usamehe. Umemkosea mwenzako, unatakiwa kwa muombe msamaha. Hapo ndipo ambapo kuna shida kubwa kwenye habari ya kusamehe. Wengine wanakuambia kusamehe, lakini sitafanyaje? Sitasahau. Maana yake yule mtu hajasamehe. Bwana apewe sifa. Kama mtu unasamehe alafu bado unakumbuka makosa au kile ambacho amekutendea ndugu yako, ujue kabisa bado haujasamehe. Kwa hiyo bado una kitu ambacho bado kinakutenga na ndugu yako, ile upendo lazima uondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niende moja kwa moja niseme baadhi ya madhara ambayo yanaweza yakatokea kwa mtu ambaye hasamehi. Hapa tunazungumza habari sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo. Tunapita kwenye mambo kadha wa kadha, tunakwaziana. Kuna watu wanaweza kukwaza, yaweza ni jirani yako, ndugu yako, rafiki yako, lakini tunazungumza habari za kusamehe na madhara ambayo yanaweza yakakupata pale ambapo hautasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, kama wewe utakuwa ni mtu ambaye sio wa kusamehe, itakuzuia kukua kiroho na inakutoa kwenye upendo wa Mungu. Itakuwa imekuzuia, hauwezi kuendelea kukua kiroho mpaka pale tu ambapo utasamehe, ndipo ambapo utaweza kutembea. Yaani kama hujamsamehe mtu yote, haijalishi ni ndugu yako, ni mama yako, ni mzazi wako, ni nani yako, ni jirani, amekufanyia mambo kadha wa kadha, imeshindikana, lile tu jambo la kutokusamehe, na haijalishi amekuja kwako kuomba msamaha au hajaja, manake umejifunga wewe mwenyewe. Yule mtu unatembea naye. Imagine sasa kama watu wamekukwaza wawili watatu, Na wote unatembea nao, haujaweka msamaha, haujatoa msamaha, utakuwa na mizigo ya watu, utakuwa unatembea na watu. Ndipo ambapo tunasema hata ukiingia kwenye maombi sasa, unataka umuombe Mungu, mashtaka yako yanakuja mbele yako, yanaweza yakakuambia mbona fulani haujamsamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji kusamehe kwenye maisha yetu yote. Haleluya, watu wa Mungu. Maisha ya kusamehe yawe ni maisha ya Mkristo daima katika maisha yetu yote. Bwana apewe sifa. Wakati mwingine ukishindwa kusamehe, na hii inaweza kukusababishia mlango shetani akapata ili kuweza kukuingia. Unaweza usimsamehe, pengine ni ndugu yako, ukaona kabisa pengine amekufanyia na haijalishi amefanya kwa makusudi aidha kwa kutokukusudia. Kinachotakiwa sisi ni kusamehe na kusahau kabisa. Sio kama ile misemo ambayo inasema nimekusamehe lakini sitasahau. Hebu imagine kama mtu umemsamehe halafu umesema hautasahau, ina maana mkikutana tu hivi unakumbuka, hata mkisalimiana unakuwa unatabasamu, lakini sio lile tabasamu la kweli. Maanake tayari kumuona tu utaanza kukumbuka yale ambayo alikutendea. Haleluya.